Na wafataji wa chaneli ya Dr. Abdilaziz, leo nakuja mbele yenu niwaletee somo taadhim, somo lizuri kutokana na mfichua siri. Huyo mfichua siri ana majina mengi. Nafasi nyingine wanamuita Katundula, nafasi nyingine wanamuita Lwenye, nafasi nyingine wanamuita Kivumbasi. Katika malugha hizi inategemea na nchi zenu. Mti wa kimiujiza na kuja moja kwa moja nilete katika asili yake maarufu sana kunako namba 10. Moja, anapandisha karama kwa watu wenye kukoga wakichanga na chumvi, unamngoa tu alafu unatwanga, unachanga na chumvi, unakoga. Kwa kueneza mwezi karama yako inarudia. Mbili, anafukuza majini kutokana na hali ya sehemu ambayo unaishi kwa kumchugua na kumfanya kama vile unamtwanga, unamchanga pamoja na unga, unamchanga na unga wa kifau cha kisuni kinaitwa altiti. Unachanga na unga wa altiti, utaweka ndani ya nyumba kwa kufukiza ndani ya nyumba siku 7, japo haikae watu wataondoka, majini itaondoka, itakimbia. Ama tatu, inaondoa mkosi, inaondoa nuksi. Kwa kufanyaje? Wewe utakoga na kufukiza kwa kutwanga majani. Endelea kuifanya hivyo kiasi kile mpaka Mwenyezi Mungu akusalimishe. Ine, inasaidia wazazi wale ambao ishafungwa kizazi chao, ama kwa kupata kizazi kunakuja majaruhizi mengi. Huyu ni mti mfichua siri. Ukichanga na limawe, changa na limao mti huu. Baada ya kuchanga na limawe, unachugua pamoja na udi dua, unatwanga pamoja, alafu weka kila kona. Kama mchawi uko mule, funga mlango masiku 3, mwenyewe anasema basi napata njia au nitafuti kwa kwenda hapa nitaumia. Huyu ni mfichua siri. Katundula huyo anakuwa na mengi sana sana kwa kufanya mawasiliano kwa mtu ambaye alikukimbia. Utaenda sehemu ya siri, unamchugua huyo mmea ambaye unaitwa katundula, unaitwa lunyerehani. Baadhi ya watu wanafukuza na mizimu, baadhi ya watu wanaleta kunako biashara vyao. Kwako kunyoko biashara, choma ndani ya biashara vyako alfajiri kabla jua lijatoka, tena uchome kwa kuunguza, ukafungua mlango wateja tele kumlango. Wafanya biashara wote wana haki watumie mti huu unaitwa lwenye. Mrehani huyu kadiri unavyoona ni mrehani ambao majani yake yako ni majani madogo madogo sana, lakini uvumi wake ni uvumi mkubwa. Funga nyumba yako kwa mti huu, uchugue mti vitawi vyake, vitawi vyake hivyo, unachugua vitawi na vitawi vya mti wa mbaazi, vitawi vya mti wa mbaazi changa pamoja, uchugue na vitawi vya mti wa muhogo. Tunaona muhogo hapa, Masha Allah. Unachugua kama vile piki, unaifunga vyote pamoja. Ukichugua kamba ya mbaazi unafunga pamoja, ninginiza kunako makona zako juu. Akikuja mchawi mule anakanda. Huyu ni mti mfichua siri. Kuna sehemu zake nyingine ambayo hatuwezi kuacha, lazima tuitengeneze ile sehemu ili tupate kujua nini cha kufanya. Hapa tu kunako bustani, tizama majani yake, tembea na majani hii popote pale ambapo utapokuwa. Kwa kufanya aje? Chugua majani 7 tu, na majani 7 ya mbaazi, na majani 7 ya mti unaitwa katondotondo, na majani 7 ya mti unaitwa mkunazi. Wewe tembea nazo, hasogee. Mwenye kukuwazia libana kusogelea karibu, wala hawezi kukuona. Kwa hivyo tuko na channel yetu utakuja nayo, huenda Mwenyezi Mungu akitaka kwa sehemu zetu za pili. Haya, nataka channel hii ukataka kuboneza, boneza kwa namba hizi alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Daktari anakualika kunako machaneli yake na kuisambaza. Abdilaziz.